Mambo vipi?
Mambo poa.
Okay, natamani kujua jina lako, unachezea timu gani? Kwa kifupi tuweze kujua wewe ni nani.
Mimi naitwa Prisca Godrav Goliama. Nachezea timu mbili. Timu ya kwanza nachezea timu ya Manispaa ya Ubungo na timu ya pili nachezea Comfort Team. Mchezo wa netball ni mchezo mzuri sana. Ni mchezo ambao kwa asilimia kubwa kwanza unakufikirisha sana akili, yaani unatumia akili muda mwingi. Kwa sababu jinsi ya kupokea mpira, unavotoa, zote hizo hapo, yani lazima utumie akili, miguu, kichwa, yani mwili mzima pia na unatumia akili katika ku movement zile za uwanjani. Ni mchezo mzuri.
Okay, una historia gani wewe hadi kufikia sasa hivi kuwa mchezaji wa netball?
Kwanza nilianza kupenda sana mpira toka niko shule ya msingi, lakini kutokana na maisha sana, yani zamani kulikuwa hakuna mwamko wa netball.
Ulianzia wapi yani, tujue kidogo.
Ikaja fika sekondari nikacheza kidogo, lakini ikawa hamna mwamko sana. Nilipofika chuo nikacheza pale, nilicheza kweli, lakini kuna nilipofika huku ukubwani nikakutana na walimu mbalimbali kama wewe hapo, wataalamu wa netball ambao mmetufundisha skills nzuri, yani mpaka mtu unaupenda zaidi, yani kwa umri unavyozidi kwenda na nazidi kuupenda kulingana na jinsi ambavyo vitu mnavyotupa, material mnayotupa. Kwa kweli ni mchezo mzuri sana.
Ni faida zipi unazipata baada ya kuanza kucheza mchezo wa netball?
Kwanza afya, najenga afya. Kwa mfano husikii kama umeugua mara kwa mara, yani labda nikae sana niende hospitalini ni vitu vidogo, yani havipo serious. Yani ukiwa serious sana na penyewe hautoki. Yani ni afya kwanza, tunaimarisha afya. Pili, ina keep busy, yani ukitoka kazini ukicheza hapa, umefika nyumbani umepumzisha akili yako, unacheza, yani unakuwa busy.
Ni ushauri gani ambao unaweza ukampa mtu ambaye hajawahi kucheza ukikutana naye kwa mara ya kwanza?
Yani kwanza nikikutana naye mara ya kwanza, kwanza nitamconvince aje aangalie tunavyocheza. Akishaona naamini atapenda, kwa sababu ni kitu kizuri sana. Zaidi ya hapo nitazidi ku hivyo, atakapokuja uwanjani atakuja mwisho wake ataingia.
Mchezo wa netiboli kwenye taasisi yako una mwamko gani?
Kwenye taasisi yangu
Taasisi unayofanyia kazi ya.
Una mwamko sasa. Tunamshukuru taasisi, ni mkurugenzi wetu amekuwa anapenda michezo, kwa hiyo ana support, na isitoshe mwaka jana sisi tulishiriki mashindano na tukawa washindi watatu. Kwa hiyo inatupa hamasa zaidi, na mkurugenzi wetu pia alifurahi. Kwa hiyo inaleta chachu zaidi kuimarisha hii netball.
Mwaka jana ulienda kwenye mashindano ambapo mliweza kufikia hatua mshindi wa tatu kama sikosei.
Ndio, mshindi wa tatu.
Mwaka huu una malengo yapi wewe binafsi na timu yenu kwa ujumla?
Mimi kama mimi binafsi kwanza natamani tuchukue ubingwa. Hatuwezi yani nafasi ya tatu hatuitaki kabisa, tunaingia fainali na tunachukua ubingwa. Na ndio maana mazoezi tumeanza, mimi nimeanza binafsi mapema na wachezaji wenzangu wenye kwa na washawishi wiki ijayo na wenyewe wanaanza. Kwa hiyo tukianza Januari naamini kufika mwezi wa 8 tutakuwa vizuri zaidi.
Ni sheria ipi ya mchezo wa netiboli ambayo mpaka sasa inakusumbua? Yaani kila ukijaribu kuielewa unaona inakupa changamoto.
Kwa mimi, mimi kwa sababu nachezea defense, yani obstruction. Yani hiyo, yani 1 meter, yani kumpa mtu 1 meter, yani nikiipima mimi nikiangalia naiona 1 meter, lakini unashangaa napiga filimbo sana no 1 meter, yani hiyo bado.
Bado. Na ni sheria ipi ambayo hata kama mwamuzi ukiona amepuliza filimbi huwezi kukataa of course, lakini unaweza kaona hapa mwamuzi kanionea. Ni sheria ambayo hata kama mtu akikuamsha usiku unaijua mwanzo mwisho, yaani kama wewe ni mwamuzi kabisa. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kujifunza mchezo wa netball?
Changamoto nazozikutana nazo labda tu ni muda kwa sisi, labda kwa vile tu watumishi, unakuta muda unatoka kazini muda ambao umeenda. Kwa hiyo tukifika uwanjani tunapata muda mchache sana. Kwa mfano labda lisali moja, yani natamani yani ungekuwa unapata hata muda wa masaa mawili matatu. Hapo ingekuwa ni vizuri.
Katika safari yako ya kucheza netball, ni mechi gani ambayo hutoka uisahau? Kila ukikaa ukikumbuka unasema ile mechi nilicheza, au ni mechi ambayo ni ya kihistoria kwako hutoka uisahau?
Mechi ambayo ni mechi ambayo tulicheza Shimisemita Na timu ya Tanga ambayo Tanga wenyewe walienda fainali. Sisi ndo tukaishia mshindi, yani kucheza mshindi wa tatu. Ina maana tungecheza na Tanga, tungewafunga Tanga, sisi tungekuwa tunaingia fainali. Ile mechi sitaisahau kwa sababu tulipambana, tulipambana, mwisho wa siku tukaona kama yani wanabebwa, lakini mwisho wa siku mwamuzi atabaki kuwa mwamuzi, ataheshimiwa. Yani tulipata na jazba, yani tulitamani hata tutoke nje ya uwanja, lakini tukifika mwamuzi anaheshimiwa. Kwa hiyo tuna relax, lakini Tanga tuka range mbili, sisi tukawa na 25, Tanga 27, ndo wakaenda fainali.
Okay. Sawa, ni momenti gani nzuri ambayo huwa inakusababisha kama usije ukakaa ukaacha netball? Ambao kila ukitaka kuacha netball ukikumbuka unasema hapana, siwezi nikaacha netball.
Yani kwanza Yani ile combination na watu mbalimbali, yani mna enjoy, yani ukiwa uwanjani una enjoy. Yani hata kama una ma stress ukifika uwanjani una enjoy, yani ukutana na watu, huyu mtataniana, mtafanya nini, yani hiyo mimi napenda, ndio maana mara nyingi napenda kuja mazoezini kwa sababu unapata furaha, una enjoy, unakutana na watu mbalimbali. Kwa mfano hata tulivyoenda Shimisemita, tumeshaanza kujuana na watu, utakutana na mtu wa Mwanza mnapeana namba, unakutana na mtu wa Shinyanga, sijui wa Mbeya. Kwa hiyo mkifika pale mnaweka bondi moja nzuri sana.
Ni maeneo gani ambayo wewe binafsi unaona bado yanakusumbua katika mchezo wa netball, unatamani uendelee kujifunza na unapambana nayo yani ili uwe bora zaidi?
Mimi natamani kwanza, natamani sana yani niwe defense bora. Najitahidi sana hizo mbili, obstruction hiyo no one meter, yani hiyo mpaka nataka niondoe kabisa. Na ma contact sana kwa ndani ya D nataka niyafute kabisa. Yani najua nikiwa kama defense ambaye inacheza ndani ya D, niki avoid contact na hizi obstruction ndani ya D, nadhani nitakuwa
Wakaribishe wote timu wengine waweze kufika viwanja vya mazoezi na utakuwa unatufungia rasmi.
Aha. Kwanza kabisa nikushukuru wewe mwalimu wangu kwa kuwa ni mwalimu bora ambaye mnatupa tekniki nzuri. Karibuni sana jamani, karibuni viwanja vya TANROADS, mje muenjoy game, mcheze netiboli. Netiboli ni mchezo mzuri sana, utakutana na watu mbalimbali, unajenga ushirikiano, kwanza unatengeneza afya yako. Maradhi sijui sukari, pressure, moyo, yote unatupa kule. Hapa unakuwa na afya njema, una enjoy. Ukitoka kichwa chako kimetulia vizuri, unaoga zako, kesho yake unaenda kazini ukiwa safi. Karibu.